Yamesemwa hayo akiwa jijini Dodoma katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa katika kikao cha Baraza la Biashara la Mkoa, ambapo amesema Wizara ya Fedha ambapo huwa inatangaza kupokea maoni ya wafanyabiashara ili kuimarisha kodi.
Ametoka hapa, lakini Wizara ya Fedha siku hizi huwa inatangaza, jamani, tunapokea maoni ya wafanyabiashara kwa ajili ya kuimarisha kodi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo maoni mengi yametoka hapa ambayo ni ya ngazi za kitaifa, ambayo nifikiri mahali pale palikuwa ni mahali sahihi sana pa kuwasilisha zile hoja. Kwa hiyo tutaona namna sisi tukisikia tu tunawatangazia, mnapata habari za hayo muda huu wa maoni, sababu kwa kweli serikali imejipanga kuona sekta binafsi inakuwa comfortable, inapokea mawazo, inaenda kuyafanyia kazi. Yako mambo mengi hapa yamesemwa.
Aidha, kwa upande wake Marco Wandiba kutoka Sekretarieti ya Baraza la Taifa TNBC ameeleza sekta za umma zinaelekezwa kuwa wawezeshaji wa shughuli za biashara.
Hapo ambalo limesisitizwa kwenye baraza hili la mkoa ni kwamba sekta ya umma na viongozi wote, kwa maana wasimamizi wa shughuli za biashara, uwekezaji na uchumi, wanasisitizwa na wanaelekezwa kuwa wawezeshaji wa shughuli za biashara na kwa namna yoyote ile wasiwe vikwazo vya kibiashara. Lakini pia katika mkutano huu wa leo, mkoa umeuandaa vizuri na fursa mbalimbali za uendelezaji wa mji wa Dodoma zimeweza kuelezwa kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Dodoma waweze kuzichangamkia. Kuna fursa ya ujenzi wa mji mpya wa Hombolo City, kuna fursa ya uwepo wa bandari kavu, kuna fursa za barabara za mzunguko, kuna fursa mbalimbali ambazo kupitia mkutano huu zimeweza kuelezwa. Lakini pia kupitia mkutano wa Baraza la Biashara mkoa wa Dodoma ambao umefanyika leo, wafanyabiashara wamepata nafasi nzuri ya kuelezea changamoto walizokuwa nazo, lakini pia wamepata ufafanuzi wa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili.
Pia Hamisi Fungameza ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa wafanyabiashara TCIA ameeleza furaha alionayo kwa wafanyabiashara kuweza kufanya kazi masaa 24 katika biashara zao.
Lakini kubwa nimefurahishwa na kuuza masaa 24. Hilo itaongeza wafanyabiashara wengi ambao walikuwa hawapati nafasi ya kuuza mchana wataweza kuuza usiku, na tutaboresha kwa sababu leo mabasi yanatembea masaa 24 na malori. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa kufungua njia tuweze kufanya biashara masaa 24, kuongeza wafanyabiashara wadogo wakuwe wawe wakati na wakati wawe wakubwa, na itaongeza mitaji. Kwa hilo kwanza nashukuru sana.
Anwar Shabani, Dodoma TV.